Yes, Waswahili wanasema kwamba Mungu ameumba ila mama amezaa. Karibu tena kwenye Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kitaani pia na sehemu mbalimbali. On the MRC niite Vida Mswahili, Vida Mswazi, ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini na kuwa vyedi zaidi. Big time. Sasa wanazengo bwana wameniletea faili mezani kwangu, wakawa wanauliza kwamba mwanasheria, hii imekaaje? Mbona ukaribu wa hawa watu wawili unatupa mashaka? Nikauliza kunani kwani? Wakaniambia ni Lulu Diva, Diva Divana pamoja na Wema Abraham Isaac Sepetu aliyekuwa Miss Tanzania 2006. Urafiki wao sasa hivi umekuwa unatupa mashaka kwa namna moja ama nyingine. Nikauliza kwa nini? Wakaniambia wanazengo kwamba eti unakumbuka kwamba way back Wema Sepetu alikuwa anatoka kimahusiano na Idrisa Sultani. Kwa hiyo huu ukaribu wao kwamba unatupa mashaka, huenda Wema akawa amerudisha yale mapenzi yake ama lile huba lake kwa Idrisa Sultana. Ndio maana sasa hivi urafiki kati yake yeye pamoja na Lulu Diva umekuwa ni mkubwa sana, mpaka imefikia hatua ya kupostiana kwenye peji zao na kuwekana Insta story, so kitu cha kipolepole. Nikaamua nifuatilie hii kesi kiundani zaidi, nilifuatilie ili faili kiundani zaidi. Je, haya wasemayo wanazengo kuna ukweli gani? Lakini baada ya kufuatilia nikagundua kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati ya Idrisa Sultani pamoja na Wema Sepetu. Tayari walisha break up toka kitambo na hakuna yeyote ambaye alisha kuhitaji labda kurudiana ama kurudiana na mwenzie na vitu kama hizo, ila tu wanazengo wameamua kuunganisha doti kutokana na ukaribu wa Lulu Diva pamoja na Wema Sepetu. Na kama umeweza kutembelea page ya Wema Sepetu hivi karibuni, unaweza kukutana na posti ambazo Wema alikuwa anaziposti zikimuonesha akiwa yeye pamoja na Lulu Diva. Na ukitembelea pia page ya Lulu Diva huko Instagram unaweza kukutana na hivyo vitu pia. Lulu aliweza kumposti video ambayo inamuonesha yeye akiwa na Wema Sepetu na caption yake ilikuwa inasomeka hivi: mnaweza kuwa marafiki alafu mkawa sio lil, sisi hapa tuko so lil, I love you my own. Alafu akaweka viemoji vya kopa, tena kopa lenyewe ni kopa la dhambarau. Alafu akamalizia na kusema kwamba hivi, it's all about celebrating your president life. Alafu akamtagi Wema Sepetu. Sasa baada ya Lulu Diva kuposti hii posti na kuandika hii caption, mtu wa kwanza kucomment ni alikuwa yeye mwenyewe Madam Wema Sepetu. Aliandika hivi, I love you my own, sema ngumi tuache. Afu akaweka viemoji vya mtu kama anacheka. Sasa baada ya Wema kucomment hivyo, nikaona pia mashabiki nao wamekuja kucomment vile ambavyo wao wanafahamu. Kuna mtu wa kwanza anaitwa Aladi 63 alimtagi Wema Sepetu afu akasema hivi, na muache kweli, maana yake mtaani nasikiaga watu wanasema Wema mpole lakini anapigana bla. Lakini shabiki wa pili alikuwa anaitwa Faiz Ali, huyu alimtagi Wema Sepetu akasema kwamba utake usitake, wewe rafiki yako ukweli ni anti, imeisha hiyo. Afu akaweka viemoji vya kucheka. Kwa hiyo unaona jinsi wanazengo wao wanavyo comment kutokana na fikira zao ambazo wanazo. Wengine wanasema kwamba Wema Sepetu rafiki yake wa ukweli ni Auntie Ezekiel, au kwengine anajidanganya tu. Na wengine wanasema kwamba ni kweli waache jamani, kwa sababu tunafahamu kwamba Lulu Diva na Wema Sepetu walikuwa mawifi way back. Sasa hatufahamu kipindi walichokuwa mawifi, ngumi zilikuwa zinalika sana au ni nini? Kwa sababu Wema mwenyewe aliandika kwamba ngumi tuache. Ina maana huko nyuma kulikuwa kuna mtafaruku ambao walikuwepo nao kati yake yeye pamoja na Lulu Diva, Diva Divana. Wewe mtazamaji wangu ambaye unanisikiliza sasa hivi kupitia Bona TV, unalipi la kuniambia juu ya urafiki huu ambao sasa hivi una trendi sana mjini kati ya Lulu Diva pamoja na Wema Abraham Isaac Sepetu? Je, utadumu kwa muda gani? Au ni urafiki ambao tunaweza tukaona miezi miwili mitatu alafu watu wakamwagana, vijembe vikaanza tena, Insta ikaanza kuchafuka? Kwa sababu tunajua sasa hivi watu wakipata majambo yao waga wanakimbilia Insta, na ndio maana Mswahili waga ni na kujuza yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend huko Instagram na sehemu mbalimbali. Drop your comment kule YouTube, alafu mimi Mswahili nitapita nazo, ila usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la BonaTV. On the MRC nilikuwa Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Shara za nguvu kwa yeye ambaye tayari umesha subscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Shara za nguvu kwa yeye ambaye tayari ushatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Au nini? Big time. Ah yeah.